Inawezekana mahusiano kati ya Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna bado hayajakaa vizuri, na hii imetufanya Watanzania tuhisi hivyo kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanasha Donna amevifanya baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz, na kuna interview mbalimbali ambazo Tanasha Donna ameshazifanya na amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz. Sababu kubwa kabisa ambayo ilifanya Tanasha Donna na Diamond Platnumz waweze kuachana, inasemekana kwamba ilikuwa ni familia ya Diamond Platnumz, na hapo namaanisha kwamba Esma Platnumz pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa mwezi wa tatu ule ambao Tanasha Donna aliweza kuachana na Diamond Platnumz, moja kwa moja Tanasha Donna akaamua kurudi Kenya nyumbani kwao. Na aliporudi kule kuna vitu ambavyo Tanasha Donna alikuwa anavifanya vilionyesha rasmi kabisa kwamba Tanasha Donna bado ana chuki na familia nzima ya Diamond Platnumz. Kuna interview moja ambayo Tanasha Donna alisema kwamba aliamua kuunfollow familia ya Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa na hasira, lakini pia alipata maumivu makali sana kuachwa na Diamond Platnumz. Hivyo basi aliona ni bora kabisa aweze kumunfollow kila mmoja aliyekuwa related na familia ya Diamond Platnumz, na alianza na mama mzazi wa Diamond Platnumz akafuatia na Esma Platnumz. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna alikuwa na chuki kubwa sana na familia ya Diamond Platnumz. Lakini pia alipofika Kenya kuna vitu ambavyo Tanasha Donna aliweza kuvifanya kwa kuwakomesha tu familia ya Diamond Platnumz. Jambo la kwanza kabisa, aliamua aweze kumficha mtoto wake asiweze kuonekana kwenye vyombo vya habari mbalimbali, lakini pia hakumposti zaidi ya miezi miwili kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi walihisi kwamba Tanasha Donna anafanya hivyo ili kuwakomesha familia ya Diamond Platnumz wasipate kumuona au wasipate kuona ukuaji wa yule mtoto, mpaka Tanasha Donna alipoamua kumweka huyu mtoto kwenye wimbo wa Sawa ambao ameonekana na mpaka sasa hivi una views zaidi ya milioni 1. Hiyo ilikuwa ndio mara ya kwanza Tanasha Donna kuanza kumuonesha mtoto wake, na mpaka sasa hivi kuna video mbalimbali ambazo Tanasha Donna anaziposti na anazitupia kwenye Instagram yake zikimuonesha mtoto wake amekuwa kabisa vizuri. Lakini pia kuna picha ambazo Tanasha Donna ameshawahi kuziposti za huyo mtoto moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na hapo ndipo familia nzima ya Diamond Platnumz sasa inapata nafasi ya kumuona huyo mtoto. Of course wanapata nafasi ya kumuona huyo mtoto kama vile ambavyo Watanzania wengine wanapata nafasi kumuona huyo mtoto kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna. Sasa kuna jambo kubwa sana ambalo limeweza kutokea likimuhusu Tanasha Donna pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia dada mzazi wa Diamond Platnumz, na ikumbukwe hao ni maadui wakubwa sana wa Tanasha Donna. Sasa nini kimetokea? Kana mimi, lakini hapo chini kuna neno moja limeandikwa subscribe. Chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno. Ukiminya hilo neno itatokea alama kengele pembeni pale, utaminya hiyo alama ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber. Tusikilize mwanzo mpaka mwisho uone ni nini tumekuletea. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea kupitia mtandao wa Instagram. Familia ya Diamond Platnumz ilionekana kabisa imejitenga na Tanasha Donna kwa namna moja au nyingine, lakini pia Tanasha Donna alionekana toka mwanzoni kwamba amejitenga na familia ya Diamond Platnumz, isipokuwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna bado wanawasiliana kwa ajili ya malezi mazuri ya mtoto wao anaitwa Naseeb Junior. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanasha amevifanya, kuna picha mbalimbali pia ambazo amekuwa akiziposti Instagram. Hizo picha za huyo mtoto moja kwa moja siku ya jana, mwanadada Esma Platnumz akaichukua picha ambayo Tanasha Donna aliweza kuiposti kupitia Instagram yake, na Esma Platnumz ameamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Okay, na hapo chini dada wa Diamond Platnumz akapata kuandika maneno yafuatayo chini ya hiyo picha, akasema I miss you Tom Kaka, akimaanisha kwamba amemisi mtoto wa Tanasha Donna ambaye mpaka sasa hivi hajaweza kumuona kwa muda mrefu, na hatujajua ni lini huyo mtoto anaweza akaja Tanzania, kwa sababu kwa namna moja au nyingine bado ni mdogo sana na anatakiwa aweze kuwa karibu sana na Tanasha Donna. Basi baada tu ya dada wa Diamond Platnumz kuandika hayo maneno kwamba I miss you Tom Kaka, na hapa chini tunaona mama mzazi wa Diamond Platnumz ameweza kuandika kichwa kikubwa. Sasa hapo ndipo moto ulipoanza kuwaka baada ya mama Diamond Platnumz kumwita Naseeb kwamba ni kichwa kikubwa. Kwa namna moja au nyingine, kuna baadhi ya mashabiki wa Tanasha Donna, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz Hawakupendezwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz kumwita mtoto yule kichwa kikubwa, kwa sababu of course mama mzazi wa Diamond Platnumz kuna utani mbalimbali ambao huwa anautumia kwa huyu mtoto, lakini pia anatumia kwa wajukuu mbalimbali, kwa mfano Nillan. Hivyo basi baada tu ya kumuita kichwa kikubwa, kuna baadhi ya mashabiki hapa chini moja kwa moja inaonekana kama hawakupendezwa na tabia ya mama mzazi kumuita huyu mtoto kichwa kikubwa, na wakaanza kumlalamikia kwa nini anamuita mtoto mdogo kichwa kikubwa, kwa sababu utani kwao wanaona kama ni tusi, kwamba wanamuona mama mzazi wa Diamond Platnumz anamkejeli mtoto wa Tanasha Donna, lakini pia anamkejeli Tanasha Donna mwenyewe. Sasa hapa chini, baada ya comments mbalimbali kumwashia moto mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa ameamua awajibu mashabiki na kuandika maneno yafuatayo. Amesema, jamani, mbona mnaumia kumuita kichwa kikubwa? Ndio tushazoea kumuita hivyo toka udogo wake, ndio maana tunamuita Tomkaka mdogo, kwa sababu ya baba yake pia alivyokuwa mdogo tulikuwa tunamuita hivyo hivyo, ndio na yeye nimezoea kumuita kichwa kikubwa. Binadamu hamwishiwi vya kujadili, mimi bibi yake nishazoea kumuita hivyo. Huo ni utani tu. Hayo ndio maneno ambayo mama Diamond Platnumz amewajibu mashabiki ambao walimjia juu sana mama Diamond Platnumz baada ya kumuita mtoto wa Tanasha Donna kichwa kikubwa. Na watu wengi sana wamemjia juu mama Diamond Platnumz kwa sababu wanahisi kwamba mama Diamond na Tanasha Donna bado wana ugomvi mkubwa. Hivyo basi walihisi kwamba mama Diamond Platnumz anachochea ugomvi juu yake yeye pamoja na Tanasha Donna. Of course kuna comments mbalimbali ambazo nimekuwekea hapo juu ya screen uweze kuzitazama kwa makini kabisa, lakini pia uweze kuziona. Kuna comment hapa imesema maneno yafuatayo. Imesema, wewe kwako ni utani, kwangu ni tusi, tuachie hapo, kama nimekukwaza basi pole. Huyu ni shabiki ambaye hakupendezwa na tabia ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kumuita mtoto wa Tanasha Donna kichwa kikubwa. Hii issue imekuwa kubwa sana kwa sababu Tanasha Donna pamoja na familia ya Diamond Platnumz inaonekana kwamba hawapo katika maelewano mazuri. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine walihisi kwamba mama Diamond Platnumz anachokoza, lakini ilikuwa ni utani tu ambao anautumia. Hata kwa watoto wa Zari, mama Diamond Platnumz amekuwa akitumia utani mbalimbali kwa Nillan. Kwa namna moja au nyingine ni jambo la kawaida ambalo mama mzazi wa Diamond Platnumz ameweza kuzoea kuwaita wajukuu wake, lakini kwa mashabiki wanaona hapana, si jambo zuri ambalo amelifanya. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali naomba uweze kusubscribe na kuminya alama kengele, lakini hapo chini kuna nafasi kubwa kabisa ambayo inakuwezesha wewe kupiga story na mimi. Utaandika comment yako yoyote hapo chini kuhusiana na issue nzima ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kumuita kichwa kikubwa mtoto wa Tanasha Donna. Unahisi ni jambo ambalo la utani au unahisi ni jambo ambalo alikuwa na nia nyingine mama mzazi wa Diamond Platnumz? Asante sana na nikutakie siku njema yenye mafanikio kabisa.
Touch of Register.